Kucheza na timu ambao hawaifahamu. Wao wako nyumbani, pengine advantage ya kwamba wako nyumbani inaweza ikawasaidia.
Yeah.
Lakini pia kwa misimu ya hivi karibuni vilabu vyetu vya Simba na Yanga, hizi timu ambazo hazina majina makubwa sana Afrika zimekuwa zikiweza kuchallenge nao vizuri sana. Na mimi ninachoamini wale Wiliete ni timu nzuri kwa sababu ni mabingwa kama sikosei wa Angola.
Yeah. Of course, yeah.
Kama unachukua ubingwa mbele ya Primeiro de Agosto, Petro de Atletico, inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye pia na yeye huenda amewekeza, kwa sababu timu ambazo nimezitaja Primeiro pamoja na Petro Atletico ni timu ambazo zina uwekezaji mkubwa sana pale katika ligi ya Angola.
Yeah.
Kwa hivyo mimi naamini kwamba Yanga anaenda kukutana na kipimo sahihi kabisa katika ligi ya mabingwa, na hatuwezi kuisema kwamba ile timu kwa sababu na yenyewe ndo labda inaenda ku experience kwenye klabu bingwa kwamba sasa itaenda kuwa na ubora wa aina gani au Yanga atakuwa na ubora wa aina gani, kwa sababu zote hatujaziona zikicheza. Wale Wiliete hatujaona wakicheza kwa sababu ligi yao kidogo ni changamoto kuonekana.
Yeah.
Kwa hivyo mimi naamini ni mchezo ambao tusubiri kuuona kwa Young Africans, lakini mimi bado naamini kwamba kwa hizi timu zenye level ya kawaida kwa wakati huu, unaona kama Bravo de Macuns wale walicheza na Simba kwenye shirikisho msimu uliopita, ilikuwa ni timu nzuri, lakini msuli wao haukuwa ule sahihi wa kuweza kupambana na Simba.
Of course, yeah.
Kwa hivyo mimi naamini Yanga nampa nafasi kubwa sana kwenda kupata matokeo ambayo at least yatakuwa mazuri kwake, tofauti na kwenda kupoteza kabisa dhidi ya Wiliete.
Nadhani watu watakuwa wanamwangalia zaidi Folz anaingiaje.
Naamini yule ni kocha ambaye pia naye ana experience na mashindano ya kimataifa.
Sahihi.
Sasa huenda kuna vitu ambavyo wanavijua kwa timu labda pengine za Angola. Lakini pia kocha wa Wiliete mimi sijui ni raia wa wapi, lakini Romania.
Romania.
Lakini sina uhakika sana kama ana experience kama ambayo Romain Folz yupo nayo.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wa Young Africans, nafikiri Young Africans wana timu ambayo iko imara sana, na uimara wa timu yao unachagizwa zaidi na uwepo wa wachezaji wapya ambao wameonekana wanaweza wakaja wana impact. Young Africans wana Mohamed Hussein. Yaani ukianza kutaja kwenye ligi ya Tanzania miongoni mwa wachezaji wenye experience wa Kitanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, huwezi ukaacha kulitaja jina la mtu kama Mohamed Hussein.
Yeah.
Anajua njia zote kwa upande wa wachezaji, kipi imebidi wafanye wakiwa ugenini, lakini pia kwa technical bench kushiriki kwao mara kadhaa hivi inaongezea experience kama technical bench na staff nzima ya Young Africans kujua ni njia zipi za kupita.
Sure.
Lakini ukitazama trends ya Yanga kwenye mechi za ugenini, yes, walishinda mabao 4-0 dhidi ya Vitalo, wakashinda 1-0 dhidi ya CBE, wakatoa sare ya bao 1-1 dhidi ya TP Mazembe, wakashinda bao 1-0 dhidi ya Al Hilal. Nafikiri walishinda dhidi ya nafikiri ni MC Alger. Yeah, ni MC Alger wale
Nani?
Nani Yanga?
Young Africans.
Hapana,
Akushinda.
Ni USM Alger, yes.
alipigwa akaja kasare. Yeah.
Ni USM Alger msimu uliopita, lakini walipigwa na MC Alger kule Algeria. Kwa hiyo ukiwatazama Young Africans kwenye mechi za kimataifa ugenini, walau wanaweza wakascore na wanaweza wakafanya vizuri kwenye hizo mechi. Kwa hiyo zinakupa taswira kwamba wanaenda Angola miongoni mwa timu ambazo pia zina uimara, kwa sababu tunawazungumza Wiliete Benguela nafikiri imeshika nafasi ya pili pale Angola nyuma ya Petro Atletico de Luanda, wameshika nafasi ya pili.
No. Petro nafasi ya pili.
Yeah.
Kwamba Petro ndo bingwa.
Ndo bingwa Petro Atletico de Luanda, ndo mabingwa wa Angola. Girabola hiyo ligi yao inaitwa hivyo. Kwa hiyo ukitazama nafikiri kuna mtu wao mmoja ambaye nilimuona kwenye chani, of course, wanamuita Juan Manyo Kapola ambaye ni forward wao kwenye mechi 25 alizocheza, jumla ya dakika 2050 amefunga goli 20. Kwa hiyo ukimlinganisha na Mzize ambaye alikuwa na goli zake 13 kwenye ligi, nafikiri ni mtu ambaye inawezekana Young Africans wanamtazama kwa jicho la utofauti.
Yeah.
Lakini pia uwepo wa mtu kama Skudu Makudubela ambaye kuna watu wanawajua, na nikizikoti miongoni mwa kauli za Skudu Makudubela, miongoni alikuwa anasema kwenye miongoni mwa podcast moja Afrika Kusini, akasema kwamba kuna watu wawili ambao alishawahi kukutana nao wanajua sana mpira.
Yeah.
Akamtaja Pacome Zouzoua kipindi hicho anavaa jezi nambari 26.
Yeah.
Kwa hiyo kwao, kwa upande wao ni faida kuwa na mtu ambaye ametoka Young Africans. Kama technical bench likitaka kuingia na mpango kazi wanaweza wakamtumia kwa sababu tayari ana zile tunasema DNA za Young Africans, amekutana na amecheza na watu kama akina Maxi, akina Pacome Zouzoua, akina Akina Clement Mzize.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu anaweza akawasaidia Wiliete Benguela kwenda kuwa face Young Africans, lakini ukitazama kwenye makaratasi bado Young Africans wana nafasi kubwa kulingana na namna ambavyo malengo yao yalivyo. Lakini pia nikirudi kwenye ubora wa ligi, tunazungumza ligi ya Tanzania ni namba 5 kwa ubora barani Afrika, lakini ligi ya Girabola ni namba 8 kwa ubora barani Afrika, kwa maana ligi ya Angola. Kwa hiyo mwisho wa siku bado Young Africans wana nafasi licha ya hizi fakti zote ambazo naendelea kuzizungumza hivi sasa.
Yeah.
Lakini unajua kuna kitu nataka.